Amefika sehemu moja inayoitwa Zuku. Biblia inasema Sauli wakati anakwenda akavuliwa nguo, akatembea uchi maili za kutosha. Alikuwa ni mfalme, mfalme anatembea uchi barabarani, watu wanamshangaa, huyu mfalme amechanganyikiwa, huyu mfalme amekuwa na nini? Kumbe hajachanganyikiwa, amekamatwa na kamanda ambaye ni Roho Bwana, amemkamata. Akishamkamata, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kabadilisha mazingira yaliyokuwa mabaya yakawa mazuri, yakawa mema. Yule mfalme akatembea uchi, amefika katika Nayothi, katikati ya kanisa, akamwona Daudi anacheza cheza, akamwona Samueli anacheza cheza, wazo la kuwakamata kwa nalo, na yeye akaingia kati, akaanza kucheza yuko uchi. Bwana amemdhalilisha. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana, anaweza yote. Nataka nikwambie, tukimtoa Roho ndani ya kanisa, kanisa la Bwana haliwezi kusonga mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Stefano alikuwa ni mshemasi, mtumishi wa Bwana. Stefano alimjua Mungu akiwa katika roho, watu wamemzingira, akawa anatoa habari za Kristo. Stefano wakampiga kwa mawe mpaka anaitoa roho yake. Wakati anamaliza safari yake, yeye hakuwalani wale watu. Biblia inasema wakati Stefano anaitoa roho yake, alipiga magoti akamwangalia Yesu akiwa amesimama, akamwambia, Baba, ninakuomba wasamehe watu hawa na dhambi hii isiwe kwao, maana watu hawa hawajui wanachokitenda. Yeye akaitoa roho yake akaenda kwa Bwana, kwa sababu aliyavumilia mateso, alivumilia shida, alivumilia tabu, akamwona Bwana yuko ndani ya maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo kwenye wiki la Pentekoste, ni wiki la ujazo wa nguvu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki la ujazo wa nguvu za Mungu, ni wiki la kitofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ujazo wa nguvu za Bwana, tunatamani kuona watu wakifurika, watu wakijazwa, watu wakijawa kama yule binti alivyojazwa, akajawa na nguvu, akatamani, akawa na shauku ya kujaa nguvu za Bwana. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya kanisa, watu wanatembea vile. Bwana nataka nisikilize mtu wa Msasani, tukimwondoa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, hakuna kanisa, ni kanisa lililokufa wakati liko hai. Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa kanisa, na mpango wa Mungu ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu asimame. Na ndio maana Yesu anasema, mimi ninakwenda, nitamleta mwingine kama yeye ambaye ni Roho. Ulimwengu hautamtambua, maana watamuona, lakini ninyi mtamtambua, kwa sababu anakaa ndani mwenu na atawaongoza. Yeye Roho afanyike kuwa kiongozi, afanyike kuwa mwalimu, afanyike kuwa baba, afanyike kuwa mfariji. Yeye ni yote katika yote, anaweza yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa limepoteza uhai kwa sababu ndani ya kanisa tukimwondoa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna vipindi vya uamsho. Tunaposema uamsho, maana yake ni kitu kimekufa, kinahitaji kiamshwe, halafu kianze kutembea tena. Na sasa hivi tuko kwenye hali ya hatari, tuko kwenye hali mbaya sana. Watu wanataka kutembea vile wanavyotaka, sivyo Biblia inavyotaka. Watu wanakwenda kinyume, kila mmoja ana jambo lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu akishashuka ndani mwako hautaweza kutulia. Biblia inasema katika Matendo 1:8, Yesu akawaambia, msitoke hapo mjini hata mtakapopata nguvu. Walipopata zile nguvu, nataka